Mpumbavu. Mpumbavu wewe. Mpumbavu. Hebu njoo. Haya, vipi? Uogopa? Sogea hapo. Haya, sasa nasema hivi. Natoka nguu mosi nguu pili mpaka hapa pako. Sawa sawa? Eh? Naja mambo haya. Mambo matatu tu. Sizidishi. Maana mpumbavu tulikuwa tu watu ambao tunapigwa mfano ndani ya kijiji hichi. Kwa urafiki, kwa udugu, kwa shida na raha. Unisikia? Eh? Lakini kwa yale yaliyokuja akatokezea, mpumbavu saa hizi inibidi nitoe maamuzi kamili juu yako. Kwanza usihofu. Wakati umekuja na kake Kachara bini mambo funika kankuja kuombea msamaha, na mimi sina budi kumsikiliza mtu mzima. Mie ninakusamehe kuanzia hapa duniani mpaka yaumul kiyama. Maji ndo yashamwagika, hayazoleki tena. Na mtoto akinya kiganja, kiganja hakikatwi, husafishwa, watu wakaendelea na mambo mengine. Unisikia? Mimi kila nikiona taswira yako na sura yako hupanda na jazba ndani ya moyo wangu, nisije nikachukua maamuzi nikakiuka kauli aliyozungumza Bwana Sheha, kiongozi wetu wa kijiji hichi cha Mwembe Nchomeke, nitakwenda fungwa. Kwa hiyo mpumbavu, nakuja, kuna sehemu tatu, uchague moja. Nkupeleke Nkokotoni au nkupeleke kule Nungwi au nkupeleke hapa Malindi, nkakutenda ndani ya jahazi nkupeleke nyumbani.
Na hasa jahazi tena?
Si jahazi tupo. Tukilikosa hilo jahazi, nitaka nkutenda ndani ya ntumbwi uende nyumbani. Sawa sawa, eh? Hustahili wewe kupanda meli. Si mtu wa kupanda meli wewe. Unisikia? Wewe si mtu wa kupanda meli. Wewe utapanda aiza hilo jahazi au huo ntumbwi. Saa hizi ingia ndani uchukue mizigoyo na kila ilichokuwa chako ufungashe, twenze tu nyumbani. Unisikia? Tena ingia haraka. Ulichokipata ndicho utakachokivuna. Jikaze na kufuli yangu usije ukasahau ndani ya nyumba yangu hii. Niifunge nyumba yangu isije ikaibiwa. Jikaze. Hizi sizo. Sizozi. Si zako hizi? Haya. Na alafu nasahau kusubiri kidogo. Mpumbavu. Sisi ni binadamu na binadamu yoyote hakosi mapungufu. Weye wayajua baadhi ya mapungufu yangu na mie nayajua baadhi ya mapungufu yako. Kwa maana hiyo mumeyafanya mengi weye na mke wangu. Unisikia? Mumeyafanya mengi weye na mke wangu. Leo hii nakupeleka nyumbani. Nikija nikiyasikia unayadadisi haya uliyoyaona kwa mke wangu, nitakuja kukufanya kama alichokifanya marehemu babu yangu. Twende zetu. Ufunge, sitaki maneno. Ufunge mlango. Ufunge vizuri. Haya, twende zetu. Jikaze, jikaze, jikaze.
Shaka bibi yako alikueleza yote kuhusu ndoa. Mwanangu, sasa hivi unaingia kwenye ndoa. Naomba uiheshimu ndoa yako. Usikubali mtu yoyote kuja kuiharibu ndoa yako. Ipende ndoa yako, mpende mume wako. Iheshimu ndoa yako. Usitoke nje ya ndoa yako.
Sawa mama, nakuahidi nitailinda ndoa yangu na nitamheshimu sana mume wangu.
Shoga ndo kashashwa.
Ah, sijui shoga yangu kama kashaachwa au vipi. Eh.
Sema wenye maneno nini zao, nasema tena kivyao. Bi mkubwa, Bimaze, Mdingi.
Wewe mdingi nini? Hayo mambo yako ya kibangi bangi bwana, ukija hapo usije mambo yako ya kibangi bangi bwana.
Ah, mdingi wewe, mdingi upo.
Nini mdingi kwanza?
Baba. Ah. Mdingi bwana.
Ndio maana mvua leo ikanyesha hapa.
Ah. Mdingi na hela.
Ukija hapa ujue unakuja unaongea na mdingi nini? Nini mdingi?
Ah. Vipi lakini faza?
Faza nini?
Basi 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 bwana, acha nguite baba. Vipi kwema?
Kwema.
Bimaza vipi yupo?
Yaani unakuja hata bila kunisalimia, kuniamkia, afu unaniambia Bimaza vipi? Kwema, Bimaza yupo. Wewe una akili timamu kweli?
Baba, mbona mimi na kitimamu? Si unajua bwana nimepitikiwa. Shikamoo.
Maraba, maraba.
Naona unasoma alafu kitabu cha Kiingereza unajua mdingi na kukubali.
Mdingi ni hii mdingi kitu mdingi. Mdingi nini mdingi?
Basi baba.
Unapozungumza angalia unaongea na nani? Na uangalie maneno ya kuzungumza. Nani unaongea naye hapa?
Sawa baba. Yaani leo mimi na jambo langu juu nimekuja ni faza eti faza. Ah, baba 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 baba, nimekuja na jambo langu leo muhimu sana baba yangu, nataka nikwambie. Na ingekuwa vizuri kama angekuwepo nabii mkubwa. Ah, mbona mambo angenoga.
Nahodha, salamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Habari za majukumu?
Majukumu twashukuru Mungu kwa sababu hizi kazi ndio zetu na kusi tunaye, lakini twenda naye.
Sawa sawa. Haya sasa nahodha, nakutoa kule mpaka hapa na jambo dogo nataka nikuelezee. Nataka unisaidie mwenzio. Sawa sawa eh?
Wewe zungumza mtu nzima, wewe zungumza mtu nzima.
Wamwona yule kijana yule?
Kijana ninamuona.
Yule kijana unavyomuona, nataka univushie maji mpaka kisiwa cha pili.
Kisiwa cha pili?
Unipelekee kisiwa cha pili.
Nimpeleke Tumbatu au nimpeleke Changu?
Ndugu yangu, nikizungumza kisiwa cha pili na imaanisha hapa leo tupo Unguja. Sawa sawa eh? Kuna kisiwa chingine cha Pemba. Moja kwa moja.
Mtu nzima wazungumzia nyumbani.
Ndio hapo sasa.
Haya mtu nzima we hivi kusi alivyopamba moto huyu. Leo atakanchukua mwenzio yule uenda ntia ndani ya ndodo. Unankusudia nini yule?
Haya, ni kweli. Nakaa nalifikiria sana mie na naliwazia sana jua hili. Na huyu kusi tulionaye. Lakini yule unavyomuona hastahili yule ndugu yangu kupanda meli. Yule astahili huo ndodo usemao. Eh? Na tena hivyo labda nikutoa wasiwasi. Nikufundishe njia. Umpitishe pitishe pembeni pembeni humu, pembeni pembeni humu, eh? Mpaka kisiwa Panza. Ukishantoa kisiwa Panza tu, eh? Chokocho ile pale apita milimuni, akishapita milimuni aende zake Bogoa, Bogoa Kilimani. Kashafika Kilimani yule, ende akapiga umundi.
Ami hilo tukijaliwa. Kwa vile kunilisema na kunkuja kunaomba, mie siwezi pinga maamuzi hiyo.
Sasa sadakta.
Yule tukijaliwa kashafika. Sasa ami wewe tia mkono mfukoni unipe ulicho nacho.
Hilo wala usiwe na wasiwasi. Na hilo mimi nalifahamu majukumu yangu hayo.
Ni kweli.
Sawa sawa eh? Nakupa huyu mwekundu.
Ka. Ayo wanipa 10,000.
Nakupa huyu mwekundu. Ndio. Wewe ndogo hiyo.
Haya. Kwa vile ninakukubalia na ninakwambia mwenyewe nipa ulicho nacho. Ami napokea.
Asante sana.
Na yule tukijaliwa yule kwao kashakwenda.
Asante sana. Tena akilegalega mle kwenye jahazi, eh? Akiwa na usingizi kidogo nataka yule chumvi vizuri mimi kwa sababu. Unisikia? Shota tu yale maji chwa. Mpya kuze nayo.
Ami hilo lishakwisha, niachia mie.
Eh?
Niachia mie.
Mamako hayupo. Mamako ameenda harusini shamba na atakuweko shamba kama wiki hivi.
Sema so kesi mdingi, unajua kama wewe mama hayupo.
Mdingi nini? Nini mdingi? Nakwambia tena. Haya maneno yako ya kihunihuni ukija hapa usiniletee mie. Haya mazungumzo yenu ya kihunihuni ya baraza za bangi hapa usiniletee mazungumzo hayo.
Basi baba. Baba basi, baba basi. Kutokana mama hayupo, mimi naona so kesi sana kwa sababu wewe mwenyewe upo baba yangu, mimi nafikiri ili nikikueleza itakuwa utalimaliza. Mimi bwana baba, kiukweli kwamba ujue mimi umenielimisha mengi sana. Lakini nikawa sikuelewi, sikusikii. Nafanya mambo ya ajabu ajabu nje. Lakini ukweli kwamba mimi sasa hivi nimekuwa mtu mwingine kabisa. Mimi baba nahitaji nioe.
Unataka kuoa wewe?
Nataka kuoa.
Hivi kweli wewe unaweza kuoa kwa tabia zako ulizonazo?
Baba. Hata watu wengine wako sasa hivi wanatangaza kuwa watu wema walikuwa hivyo, walikuwa wanafanya mambo ajabu ajabu, lakini baada tu kupata neno zuri na kuelimishwa wakabadilika. Mimi baba sasa hivi sio yule unaonifikiria. Mimi sasa hivi nimebadilika.
Unataka kuoa, unajua nini maana ndoa?
Babangu hilo swali gumu sana kiukweli kwamba mimi sijawahi kuoa. Kwa hiyo yani masuala kwenye ndoa kiukweli mimi siyajui, na ndio maana nikaja kwako baba.
Unatakiwa kwanza uelimishwe.
Ndio.
Na wewe mwenyewe uwe tayari kuelimishwa.
Na ndio maana nikaja baba, mimi niko tayari na mimi nataka kuoa kweli.
Sie tunataka tuanze safari.
Ndio.
Naogopa kuja tokezea la kutokezea huko, yule ntuloni pana haja hashindwa nkuntaja jinale. Nataka unambie hasa yule jinale aitwa nani?
Nahoza.
Naam.
Ni kweli. Sawa sawa eh? Lakini mimi najisikia tabu sana kukupa jina lake mimi.
Ami kwa mie itabidi unambie. Kwa mie itabidi unambie kwa sababu tayari kushanipa majukumu yale.
Ni kweli. Haya sasa yule aitwa mpumbavu.
Aitwa nani?
Mpumbavu.
Ami kama wewe kushakwenda nitilia mpumbavu mule, nenda ukashushe ntuo.
Ha?
Nenda ukashushe ntuo. Isije ikawa mie baadaye unahoza kukamata mashine. Hacha mashine mi hakimbilia shumvi.
Uko uliko wewe siko. Yule aitwa mpumbavu lakini yule mtu yubaridi kama maji kwenye mtungi. Hapigi mtu yule wala hafukuzi mtu yule. Yule ana vituko vyetu.
Haya.
Bas.
Bas.
Kwa hiyo ndugu yangu nifanyia hivyo.
Hamna tatizo.
Eh?
Yule kashafika nyumbani tukijaliwa.
Tu pamoja basi inshallah.
Okay.
Kwa hiyo bana tukijaliwa.
Basi sawa.
Haya.
Acha nikampange yule mwenzangu.
Usijeniangusha.
Sisubutu.
Eh?
Na hikuangusha takuinua.
Haya. Asante sana.
Wenda nchezesha ntukusi huyu. Sitaki nimuache.